Okay, so karibuni tena kwenye weekly training yetu. Kwa kawaida hii ni training ambayo tunaifanya mara moja kwa wiki. Lengo kubwa ilikuwa ni kusummarize key issues ambazo zimejitokeza kwenye wiki nzima, na mara nyingi tuna focus kwenye ile topic kubwa ambayo tumekuwa tunaijadili darasani, na kama tulivyosema, huwa tuna share link na watu wengine ambao hawapo kwenye darasa letu, lakini tunaamini kwamba kupitia hii itakuwa ni namna fulani ya kushare hii knowledge kwa watu na pengine kuwafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo thank you so much for joining. Tuko watu sita, walikuwa nane, sijui ngapi, I don't know, but tutaendelea na session yetu, alafu kilichopangwa kutokea leo kitakuwa kimetokea hivyo hivyo and that's okay. Kwa hiyo wiki hii yote kama mnakumbuka, tumekuwa tunaongelea concept ya duality. Tumekuwa tukiongelea namna ambavyo ulimwengu unavyo operate katika hii concept ya upacha, hii duality, kwamba kila kitu kipo kina exist kwa sababu kuna pande mbili zinazokinzana, lakini hivyo ndivyo ilivyo. Na kwa nini hii concept ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu utaona toka tunakuwa sisi wakubwa mpaka age hii tulipo, namna ambavyo jamii ina operate na namna ambavyo tunafundishwa, mara zote tumefundishwa kupingana,
Marahaba, mjambo.
tumefundishwa kupingana na ule upande ambao unakwenda kinyume na direction yetu. Yani always toka tukiwa wadogo tunafundishwa hivyo kwamba yani upande positive tu ni upande sahihi, lakini ule upande ambao unakwenda kinyume kidogo na uelekeo wetu au unakwenda kinyume kidogo na namna ambavyo tunataka mambo yaende, always tumekuwa tukitreat hiyo kama adui. Tumekuwa tukitreat hiyo kama adui, kama kitu ambacho yani mafanikio yetu tumeyapima katika namna mojawapo. Moja ya namna ambayo tunapima mafanikio ni kupingana au kukishinda kile kitu ambacho kinakwenda kinyume na uelekeo tunaokwenda. Sasa hii ni construct, hii ni framework ya ambayo watu wengi tumekuwa tuna operate hivyo, na ni framework ambayo inatuletea friction sana. Tunatumia nguvu nyingi sana kuoppose kinacho, yani kupambana na kinachokwenda opposite na sisi. Kwa hiyo concept ya duality hii ni concept imeanza zamani sana, kabla yani miaka 700, 7,000 before BC, yani huko, na ni concept iliyoibuliwa, ni aina fulani ya deep thinking ya pattern za ulimwengu iliyoibuliwa na Chinese masters huko. Ukisoma one of the philosophers wa Chinese huko Tao masters wanaitwa, utaona hii philosophy imeanzia huko mbali sana na kutoka huko yani, lakini imeanza katika namna ya kuview ulimwengu unavyokwenda, universe, katika level ya vitu physical vinavyoonekana, lakini pia katika level ya vitu ambavyo havionekani, energy level. Na kuna pattern ambayo sasa vitu vyote vinakuja by thinking, na sio thinking actually, ni hizo envisioning ambazo zinatokana na deep state of consciousness. Kwa hiyo huku ndiko ilikozaliwa hii concept. Sijaianzisha mimi wala aliyeianzisha haishi leo. It is dated so many years ago, thousands of years ago. Kwa hiyo ni namna ambayo inatupa mtazamo tofauti kidogo, sio kidogo actually, sana kabisa na utaratibu ambao tumekuwa tukiuzoea siku zote.
ama mafunzo ambayo tumekuwa tukiyazoea ama approach ambayo tumekuwa tukiitumia katika kuoperate maisha. Na hii concept ukiangalia inaanza kwenye formation ya binadamu mwenyewe. Ukiangalia kwenye sayansi ya binadamu mpaka kwenye atom, ukienda kwenye nucleus, nucleus inazungukwa na negatives na positive, inaanzia pale. Kwa hiyo kuna pande mbili ambazo zina opposite charge, lakini dunia yote. Na kwa wale ambao wanapenda kujifunza hii knowledge ya creation na existence na vitu vingine, kama unajifunza sana ya mambo, moja ya kitu utakigundua ni kwamba binadamu alivyotengenezwa completely, yani ni kama yani structure ya binadamu jinsi ilivyo ina operate kama vile universe inavyo operate. Ukiangalia seli ya binadamu ilivyo na ile solar system inavyo operate, kuna a lot of correlations, kuna correlation nyingi sana. Kwa hiyo na kuna so many other things ambazo zinaonyesha namna ambavyo yani universe ilivyokuwa constructed na structure ya binadamu inakuwa iko hivyo hivyo. Na kwa lugha nyingine I don't want to go deep kwenye hii kwa sababu hii ni maeneo yangu ambayo niko addicted kwenye hii knowledge. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo ukiendelea kudig zaidi utagundua is like ni kama kuna universe inayoishi, yani sisi ndani mwetu tume enclose ka universe fulani hivi, yani the whole universe iko enclosed ndani yetu. Na the best way kuangalia kuelewa creation ya binadamu, yani kama unataka kuielewa universe, ukielewa how human being alivyokuwa created, kuna namna utaelewa universe. Ukielewa universe inavyo operate, utaelewa namna ambavyo pia human being anavyo operate. Utaona mifano mingi ambayo mi naitumia sana kwenye kujifunza ni mifano ya maisha ya kila siku ambayo kimsingi inaelezea zile concept ambazo ndiko complex kwenye maisha yetu. Kwa hiyo nini nataka kusema, huku ndiko iliko origin ya hii concept ya duality. Na duality sasa, kama ambavyo tumediscuss the whole week, hii ni concept kwamba kuna kwenye kila kitu, nasema kila kitu, naomba tu mute ukiwa kwenye makelele. Kwenye kila kitu ambacho kina exist kuna opposing direction, kuna vitu vinatokea katika direction mbili tofauti zinazokinzana lakini zinazotegemeana, na kwamba kila upande unautegemea mwingine, na dunia haiwezi kuexist kama kuna upande mmoja tu. Kwa hiyo hii inabadilisha kabisa mindset kwamba badala ya kupambana kufight upande ambao uko opposite na wewe, unatakiwa kujifunza kwanza kuuelewa, lakini cha pili kujifunza namna ya kuembrace, namna ya kuset, yani kukumbatia ule upande mwingine katika right balance, ili maisha yako yaende so smoothly. Na hapa ndo tukaona hii concept ya duality ina operate kwenye kila kitu. Kwenye kila kitu kuna opposing direction. Kwenye kupanda kuna kushuka. Hakuna neno kupanda kama hakuna neno kushuka. Hakuna kitu kinachoitwa kuishi ni only because there is dying. Yaani kila kitu, siku na mchana, rain season, dry season, kwenye mawimbi ya bahari kuna ili maji yaweze kumove na movement iweze kutokea, kuna up down, kuna kilele cha wimbi. Kwa hiyo hii concept inakwenda deep deep kwenye kila kitu, kwenye noise. Ili tuseme hapa pahali pana kelele, maana yake tunalinganisha na nini? Tunalinganisha na ukimya. Kwa hiyo Ukisema huyu bwana amefanikiwa, neno kufanikiwa linatoka wapi? Linatokana na kwa sababu kuna watu wamefeli. Ukisema huyu mtu ni mchapakazi na anapewa cheti cha ufanyakazi bora, maana yake nini? Kuna watu ambao lazy. Yani is there in everything. Ni kila kitu tunachokiona kina exist, existence yake ni matokeo ya upande mwingine. Lakini swali la msingi ni je, huu upande mwingine ambao sio sasa, utaanza kuona ukisoma, wale ambao wanapenda kusoma sana, ukisoma kuna concept ya yin and yang. Yin na yang, niweke kwenye chat box hapo, atakayependa kusoma huko atatafuta ma video YouTube, wapi, kila mahali. Yin and yang. Hii ni concept. Okay. I don't know kama naona chat box kama haioperate. Okay. Kwa yin and yang ni concept ambazo inaongelea perspective kwamba dunia ina operate katika opposing direction, na unaweza kupata kazi rahisi sana kunavigate kwenye maisha kama utaelewa kwamba hizi pande zote mbili ni lazima ziwepo, hizi pande zote mbili zinategemeana kwenye uwepo wake. Na hii ina umuhimu gani? Kama tulivyotangulia kusema, umuhimu wake ni nini? Sasa hivi kuna vitu vingi unapambana navyo, pengine they are wrong problem. Yaani vitu vingi unavyoviita problem pengine hata sio problem. Umenielewa? Pengine hata sio problem, lakini kimsingi ndivyo ilivyo. Kwa hiyo una spend a lot of energy kwenye hilo eneo ukiwa una fight the wrong thing. Kwa hiyo yin and yang ama upande positive na upande negative, sio nikisema positive na negative simaanishi kwamba ni upande wenye nguvu na upande usio na nguvu. Hakuna. Yaani yin and yang ni kitu kinachoongelea pande mbili zinazo oppose. Sasa upande yang ni upande positive, tutumie neno hiyo, ambao ukisoma kwenye lit na ni philosophy inaonyesha ni ule upande masculine, upande ambao ni unaonyesha aggressiveness, upande unaoonyesha hot, ile hard, softness na calmness ni upande hii, ni upande negative. Nikitumia neno negative simaanishi negative ya hasi. Kwa hiyo hizi ni pande mbili zinazotegemeana. Ndani yangu mimi kuna ukali, lakini kuna upole. I become a perfect person, human being, when I have balance. Nikiwa mpole kabisa, niko zero huku, siko aggressive, I can't operate. Lakini pia nikiwa mkali tu muda wote, I can't operate. Kwa hiyo kwenye kuelewa hii kitu itakusaidia sana kutafuta the right balance. Matatizo mengi tulionayo ni kwa sababu ya kukosekana kwa balance katika vitu viwili. Yaani watu wengi tunaheshimu ile active part. Kwa mfano, mtu akienda gym akanyanyua vyuma, akanyanyua, anafikiri muscles huwa zinajengwa wakati ule unanyanyua chuma. No. Wakati umelala nyumbani baada ya kutoka mazoezini, ule kipindi cha utulivu ndio build up ya muscles inapotengenezwa. Kwa hiyo hauwezi kusema ule upande active ndio most important. Kwa hiyo hii concept ni pana, inaenda pana sana. Kwa mfano, ukiangalia hata unavyo drive gari, ukiona linataka kuanguka, maana yake ni nini? Kunapokuwa na kuanguka kuna kusimama. Ili gari liwe stable, maana yake lazima kuwe na balance ya hizi two forces. Mtu anapojenga, maarchitecture wote wanaelewa, unapojenga nyumba Unafanya calculation za gorofa na unafanya calculation nguvu itakayokuwa ya uzito wa ile gorofa na uwezo wa ardhi kuweza kuhandle ile weight. Lazima ufanye calculation kali sana kutafuta ile balance. Kimojawapo kikizidi, problem. Kwa hiyo changamoto inakuja pale ambako tunapoteza ile balance. Kwa mfano ukichukua glasi ya maji nichukue kikombe. Umeona kikombe hiki eh? Hiki kikombe kwenye concept ya duality, mimi nikiweka maji huku nikanywa ama ni chai nikanywa, kuna two parts zinatengeneza hiki kikombe. Kuna hii hard part, hii ni kama positive part ukisoma katika mambo ya yin and yang, positivity and negativity. Lakini kikombe hiki, kwa hiyo kuna pande mbili, kuna huu pande hard, sawa, lakini in this kikombe kuna empty space hii hapa. Sasa hii ni negative part, hii ni positive part. Kwa hiyo kikombe hiki, maana nzima ya kikombe ni hii emptiness, yaani huu utupu, hii emptiness, negativity ama yin, hii emptiness ndiyo kikombe chenyewe. Kwa hiyo tukisema positive na negative hatumaanishi mmoja ni muhimu mmoja sio muhimu. Kimsingi katika vitu ambavyo ni very useful ni hii emptiness. Suppose umejenga, yani chumba hakina maana kama hakina utupu. Kuta huwezi kusema ndio chumba, chumba ni ule utupu. Kwa hiyo hii concept inaenda mbali kwenye vitu vingi sana. Kwa hiyo na utaona kwenye jamii yetu tuna value sana ile activeness, kuwa active, kufanya mambo, lakini hatuvalue sana ile passiveness. Kuna wakati unahitaji utulivu, kutofanya chochote. Kwa hiyo ukishindwa kubalance vitu viwili, problem inatokea. Unakuwa yani kuna a lot of problems zinatokea za kiafya, mental health na so many other challenges. Hii ipo deep kwenye vitu vingi sana, na ukienda ndani kwenye Chinese medicine kwa watu ambao wafahamu, moja ya vitu ambavyo ni passion yangu actually, nimekuwa nikifanya hivyo miaka mingi bila kujua nafanya nini. Yani kwa mfano nikiwa mdogo, mama akiwa anaumwa kichwa, by then nikiwa mdogo, yani niko darasa la tatu, la nne, la tano, mama akiwa anaumwa kichwa, naenda mbele yake, nafanya mikono hivi, yani kama natoa kitu, yani nafanya kama mchezo, lakini I was believing kwamba I'm doing something. Imeenda hivyo sana, yani nimekuwa nikifanya hivyo. Sasa then I come to understand now, naanza baada ya kuanza kujifunza kwamba hii ni kuna ulimwengu mwingine wa energy mwingine kabisa ambao ndio sababu kubwa pia ya magonjwa. Kwa hiyo utaona hata kwenye mwili wetu kuna forces, kuna energy flows na kuna positive energy, kuna negative energy. Sio negative kwa maana ya kutokuwa na thamani, lakini hizi energy zinapingana, lakini zina balance. Ili uwe kwenye healthy nzuri, lazima ubalance hizi pande mbili zote, na magonjwa mengi yanatokana na kuto kuwepo kwa balance. Hii ipo pia kwenye, kwa hiyo treatment ya level ya energy ambayo nakuja kuifundisha siku moja, kwa sababu nimekuwa nafanya, kuna wagonjwa mimi natibu just by energy, yani energy, si nisemeje, lakini hii ni somo jingine la wakati mwingine. Lakini treatment za energy nyingi ni kujaribu kutafuta ku create balance, ku block energy flows kwenye mtu na kutafuta hiyo balance. Kwa hiyo hii ipo concept hii ya duality ipo kwenye kila kitu. Ukisoma kwenye philosophy za zamani huko, Utagundua imetoka mbali mno. Hata kwenye mahusiano ukiwa, yaani wanasema kwa mfano kila mtu at some point amekuwa kwenye mahusiano au yuko kwenye mahusiano, ukitaka kumpoteza partner wako, yani ukapoteza amani, kuwa too possessive. Yani ukishindwa kubalance hiyo, maana yake una create problem. Kwa hiyo kuna wakati yani lazima u create balance, na hakuna mahusiano yanakera kama mtu akiwa too possessive, yani una possess kupita kiasi. Kwa hiyo kuna mahali lazima umwachie mtu space yake, na kuna yani there is a balance. Ukipoteza hiyo balance, everything ina collapse. Suppose wewe ni mfanyabiashara, unatangaza, uko na spika yako, una advertise product yako. Ukiadvertise ukapiga noise kupita kiasi, badala ya kuattract watu unawafukuza. Always there is a balance, lazima utengeneze balance. Lakini hii balance utaipataje? Hii balance utaipata once ukielewa kwamba huu upande mwingine sio upande negative, ni upande unaohitaji kwa ajili ya kuexist. Kwa hiyo ili uuze vizuri product yako, lazima pia ujue kuna wakati natakiwa kupush kutangaza, kuna wakati I need silence, kuna wakati I need to follow up my partner vizuri, kuna wakati I need to back off, kuna wakati natakiwa nionyeshe I'm too much into this, kuna wakati yani you have to balance. Na ukiwa smart enough kwenye kulearn vitu, vitaenda vyote kwa wakati mmoja, and then you have a perfect thing. Huta fight na ule upande mwingine. Ni moja ya quotes za our Chinese master. This is my favorite quote. Quote moja inasema, yani if kama unataka kitu fulani, if you want something to be weak, allow it to grow. Kama unataka kitu fulani kidhoofike, kiruhusu kikue. Mfano, kama unataka mtu hasira imtoke, usiizuie, acha ipande. Ikipanda automatically itakuja. But we don't do this in life. Tunajaribu kuiresist. Kama mtu amejaa uchungu analia, mwache alie, because there is a balance. Italia. Kama unataka kitu kirudi kwenye source yake, allow it to spread. If you want something to return back to the source, allow it to spread. Unfortunately, sisi tunakumbatia. Kwa hiyo pointi kubwa ambayo natamani uikamate ni kwamba, kwa mfano kwenye mahusiano, kuna wakati utamwona partner wako kama yuko distant hivi. Jaribu kuelewa hizi dynamics. Usitumie energy nyingi sana kumgrab back. Flow, nenda na ile flow. Kuna mtu unamkuta mtu kuna kipindi hana mood, yani hajisikii tu. Sasa wewe kwa kutokuelewa hizo variations, na wewe unatumia maguvu mengi. Kwa nini uko hivi siku hizi? Yani unatumia maguvu mengi sana. Matokeo yake ni nini? You are creating problems. Kwa hiyo you need to find the right balance. Na ukifind the right balance, utaona kuna vitu wala huhitaji kutumia maguvu mengi, vina exist tu vyenyewe. Kuna wakati mimi binafsi najisikia siku hizi mbili I don't want, sijisikii kutoka nje kuzunguka, yani I can stay inside. Unasikiliza ile navigation ya ndani, na kwenye ule utulivu kuna vitu vingi vinazaliwa. Kwa hiyo nimetaka kuweka utangulizi kama moja ya msingi sana na kuifafanua concept hii. Kwa hiyo period yoyote unayopitia, cha kwanza uelewe kwamba huu upande ambao haunifurahishi machoni kwangu ni upande ninaohitaji kwa mimi kuexist, kwa sababu bila huu mimi sipo. Na ukishaelewa hili utafuta, yani utakuwa kwenye namna nzuri sana ya kupass his moment. Kama nilivyowahi kusema kwenye lecture huko nyuma, duniani kuna matatizo ya aina mbili tu makubwa. Kuna grupu mbili za problem. Kuna physical problem Problem zinazotokea kwenye mwili, magonjwa, sijui hela, sijui nyumba, sijui sina nini, sijui nini, hizo ni physical. Lakini kuna problem ambazo zinatokea ni psychological, sio physical. Yaani ni fikra, depression, mawazo, sijui nini, yani hofu, sijui nini, zote ni psychological, sio physical. Kwa hiyo ukielewa hii concept vizuri na ukajua namna ya kutengeneza balance, na balance utaanza kuitengeneza baada ya kuelewa na kuikubali, itakufanya nini? Uondoe vita kubwa sana ambayo umekuwa ukipigana nayo, ambayo inakutengenezea matatizo ya kisaikolojia mengi. Most of the depression na problems za kwenye mental zinatokana na sisi kutokubaliana na uwepo wa kipindi cha ukame, kutokubaliana na uwepo wa kuna wakati mambo yataenda vizuri. Tunapingana kusema no, hakuwezekani. Na ukiweza kutatua, na kama tulivyojifunza huko nyuma, ukiweza kusettle your mental health, umesettle your health. Na kama tulivyosema, ukiwa uko calm, kinachotokea ni nini? Hata radiation zako zinakuwa positive, unakuwa mtu positive, unaanza kuattract vitu positive, success na vitu vingine vyote vinajialign pamoja, na wewe unapata namna rahisi ya kunavigate. Ukifanya kinyume, inaenda opposite. Kwa hiyo hii ndio concept ya duality, na naomba niishie hapa kwa sasa, na tuna dakika kama 15 20, maybe tunaweza tukaulizana maswali, kuna mchango, kuna reaction, kuna nini. I think hii general introduction ama general namna nimejaribu kuintroduce, lakini pia kuinsist baadhi ya vitu ambavyo tumewahi kujifunza kwenye wiki nzima iliyopita. Thank you so much na karibuni sana kwa discussion.
Asante sana.
Swali, mchango, maoni, concept hii unaona ni kitu kiko practical kwako, toka umejifunza inakuletea utata gani, imekusaidia, yani whatever you, ambayo unaweza ukasema, then it will be, itakuwa mchango kwenye discussions.
Asante mwalimu.
Karibu Fanuel.
Asante. Labda niulize kitu kidogo mwalimu, kidogo sana. Yaani kwa jinsi ulivyokuelezea duality, nimejaribu kujiuliza, kuna wakati tunapitia ups and downs kama unavyosema kwamba ukienda juu kuna kushuka chini. Ndio concept halisi ya duality. Maanake kuna kipindi kwa mfano kuna shibe, umeshiba, maanake kuna kipindi kutoka kuna njaa.
Yes.
Concept inavyotuambia. Hii inamaanisha kwamba ukifikia kipindi cha njaa usifight kwa sababu ndio ni duality yenyewe na nini uwe passive hivyo hivyo, au inamaanisha kwamba ufight pale panapowezekana? Sio kama nimekueleweka mwalimu.
Swali zuri na ni swali very technical. Kwa hiyo cha kwanza naomba nieleweke. Hii duality itakusumbua sana kui approach physical. Duality ni conscious, kwamba yes, ninapita kipindi cha njaa, sasa hivi ni njaa, sawa. Utaweza of course katika hali ya kawaida, na ndivyo tunavyotakiwa kuwa, manake I have natakiwa sijui to mute kwanza sauti, naona zinaingiliana, nafikiri ni kwa Fanuel pengine. Okay, kwa hiyo ukitaka kuongea una switch on. Kwa hiyo ni kweli tukiwa kwenye njaa tunatakiwa tupambane kutafuta shibe, lakini na tunajua kabisa. Kwa hiyo cha kwanza ni kwamba utakuwa kwenye state nzuri of mind ya kupambana kutafuta shibe, kwa sababu ukielewa kwamba hii njaa niliyopo sio, haikuja by accident, ni part and parcel of my life, yani ile consciousness. Kwa hiyo utakavyokuwa unaoperate kipindi cha njaa, unaoperate ukijua kwamba siko kwenye mkosi, siko kwenye balaa, nipo tu kwenye one side of my life which is part of my life, but kwa kuelewa na kukubali hii one side kutanifanya pia nirudi kwenye upande huu. Na ukiwa kwenye shibe unaelewa, yes, hii shibe sio permanent, kuna one side ya upande wangu ambao ni njaa, so at any time point I can go back to njaa. Kwa hiyo una navigate between these two sides, yani ni sides ambazo ni kama vile mtu anavyoendesha gari. Ukiendesha gari ili ubaki barabarani ni nini? Ukiona gari linatoka barabarani, maanake si una consciousness, yani una consciousness, unaijua barabara ni ipi na unajua pori ni lipi, lakini unajua kabisa pori, mfano mzuri sana, yani kuna pori ambayo liko pembeni ya barabara, lakini kuna barabara, unataka kufika mahali, unajua kabisa ili nifike ninakotaka kwenda lazima gari langu nilielekeze barabarani, lakini utajuaje kama uko barabarani? Kwa sababu unalijua pori. Gari ukiona linatoka barabarani likienda mahali ambapo unajua wewe sio barabara, utalirudisha huko. Lakini bila lile pori au maana ya ile bila ardhi ambayo iko nje ya barabara, barabara isingekuwepo. Kwa hiyo ule uelewa wa kwamba uwepo wa hii barabara ni matokeo ya hii sehemu ambayo sio barabara, na ili mimi nijue kuna barabara ni lazima nijue huku siko kuwa barabara. Hii ndio itakayo ku keep track all the time. Kwa hiyo you are not fighting au fight na ile situation uliopo, wala hauikumbatii ile isiyopo. You are somewhere in between. You are existing somewhere. Sijui kama nimeweza kufafanua kidogo.
Ya, umejitahidi, tumekuelewa.
Fanuel.
Nimekuelewa mwalimu, nimekuelewa.
Yes, kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inaweza kukusaidia. Kwa hiyo popote utakapokuwa unapita, unapita ukiwa unajua napita kipindi fulani, na sasa hii inaenda deep zaidi kwenye mambo mengi ya unayaangalia mambo katika ukiwa kwenye biashara, unapita kipindi fulani hakuna mauzo. Mtu ambaye anaelewa hii duality anajua atakuwa yuko calm kwamba okay, nahitaji kupambana kurekebisha sales zangu, lakini sihitaji kupambana kupingana, yani ile hali ukichukia, yani hapa nashindwa kuiweka vizuri, yani sisemi ukumbatie umaskini kwa sababu opposite yake ni utajiri. Simaanishi kwamba ukiwa na magonjwa basi useme haya magonjwa ni sehemu ya duality, basi ni yakumbatie. Magonjwa ni sehemu ya duality, ni yakumbatie. Na sauti inarudi. Kwa hiyo lakini ukiwa kwenye hali ya ugonjwa unajua kabisa yes, hii sio jambo la ajabu, ni side mojawapo ya transactions za maisha yangu and I will get back to the other side. Na ukiwa kwenye afya, you also know kwamba ninapita pia kwenye afya, lakini this is not permanent, I might also naweza, lakini haimaanishi kwamba ujilete huku. Balance means kuna pande mbili, kulia na kushoto, and wewe unapita katikati wakati ukizi experience zote. Ku experience kuna level physical ambayo ndio level ya kawaida, lakini kuna level ya consciousness, level ya perception. Hii ndio kubwa zaidi kuliko hata level ya physical. Okay. Mwingine swali, maoni, mchango?
Mwalimu, nasikia?
Yes, nani? Leonida au nani? Mwinuka?
Yosef hapa.
Yes, karibu. Sauti iko kwa chini kidogo. Karibu.
Okay, asante sana. Hapo vipi?
Nakupata vizuri.
Sawa sawa. Asante sana kwa nafasi.
Karibu sana.
Sawa. Kwanza napenda kushukuru kwa kitu ambacho nakifanya ni kikubwa sana. Personally nasema ni kikubwa sana. Sijui kwa wenzangu wengine.
Asante sana.
Kuna vitu fulani ambavyo nilikuwa nikifanya, lakini kama najua kama ule mfano ambao umeutoa kwamba kuna vitu ulikuwa unafanya meditation kwa wakati uko mdogo, lakini mwenyewe ukuwa kama unafanya meditation fulani kwa mama.
Yeah. Yeah.
Kadhalika na mimi kuna vitu ambavyo nilikuwa nikivifanya, nilikuwa nafanya hivyo duality, kujaribu kubalance mambo, lakini kumbe ni kitu ambacho nilikuwa sikijui. Lakini leo kuna kitu kikubwa sana pia ambacho nimekipata, kwamba kuna wakati tunatakiwa tuwe tunafanya to let things go. Umetolea mfano kwamba kuna wakati mtu anakuwa na hasira,
Sogelea maiki kidogo.
sawa, si vizuri tunamzuia mtu asitoe kile kilichomo ndani.
Yeah. Ehe.
Ina maana kwamba unamzuia mtu kutoa kile kilichopo ndani yake, ina maana kwamba kuna baadhi ya vitu havitoisha ndani yake, na yule mtu wakati yuko fit kabisa, yuko fresh kabisa, yuko charming na kila kitu, lakini the other side hiyo ya hasira, ina maana kwamba kama hato let it go, kuna baadhi ya ina maana anytime zinaweza zikalipuka tena.
True. Yeah.
Kwa hiyo balancing ya vitu ni nzuri sana. Ukatolea mfano ambao hata mimi nimewahi kukutana nao pia kwenye mambo ya biashara. Time kuna watu wengine ambao nafikiri wao hii knowledge hawana nayo, lakini leo umenifungua, nitawapitia kuwaelekeza kwamba kwa nini nafanya kitu kama hiki, kwa sababu sasa hivi ndo nimepata mwanga zaidi kwamba sometime unatakiwa labda push jambo lako fulani, mfano marketing ya jambo lako ya biashara, una market sana, unatumia nguvu nyingi, unatumia hela nyingi sana. Zile hela kwa mtu mwingine ambaye hajui kwa nini unazitumia, ungeweza nakwambia si hizo hela, si bora ungekuza mtaji wako, lakini hajui marketing ni sehemu au strategy ya kibiashara kukua. Ina maana kwamba kama kubaki biashara yangu, ina maana kwamba kuna the other side ya kutangaza na kukua unaiacha. Which means kwamba unavyoacha ile pati nyingine unakuwa sehemu kwamba hauja balance. Balance includes marketing na product. Lazima vitu vi, sababu unaweza kuwa na bidhaa yako ndani, lengo lako ufanye biashara, kama huitangazi nani atanunua? Hakuna.
Haiendi.
Maana hizo two sides zimebalance, maanake marketing na product, umekuwa na product.
Yeah.
Kwa hiyo na naona kwamba ni kitu kizuri sana kwa ambacho kwa mimi binafsi nimekiona, na hata ni kitu kizuri pia kushare na wenzetu ambao hawakijui kitu kama hichi.
Yeah. Perfect.
Kwa hiyo ya,
Asante sana Joseph.
mwalimu ni kushukuru sana katika hilo.
Mimi nakushukuru pia kwa kuchangia.
Endelea.
Na labda niongezee kitu hapo. Kwa hiyo ukiwa na mtazamo huu, unajua matendo yetu ni zao la mtazamo. Yaani unaanza kwanza na perception yako. Perception yako ndio ina guide matendo yako. Kwa hiyo ukijua, ukishaanza na hii conscious, huu mtazamo, kila kitu unachokifanya itakuwa all the time. Kwa mfano hata kwenye familia, kama hautengenezi balance, yaani kuna kukaa ndani lakini na kuna kutoka, there is always opposite. Kwa hiyo ukiwa tu wewe you don't take your family going out, is always inside, there's a problem. Yaani kuna matatizo mengine yamekuwa makubwa kwa sababu tu sio kwamba kuna tatizo likubwa, hapana. Kuna kakitu tu kadogo umeshindwa kukafanya na kukaelewa, kutengeneza ile balance.
Kuna muda haupati muda wa kukaa na partner wako wa kuongea, kubadilishana, elewa? Yani, au kuna wakati you are talking too much, kwa hiyo there is no balance. Ukijaribu kujipekua kwenye kila kitu utagundua matatizo mengi yanatokana na sisi kutoelewa hii concept. Kwa mfano hata kwenye marketing kama alivyosema Jose, usipotangaza kabisa problem, lakini pia uki over advertise is a problem. Yani over advertise is also a problem. So you need to find the balance. Hata pia kwa mfano na watu wanaofanya sales huko, kama kuna wakati unatumia strategy fulani ya marketing, you have to change over time, lazima ubadilishe, kwa sababu you have to all the time create balance. Lakini part kubwa na muhimu zaidi pia, ukielewa hii duality, unaelewa pia tuna sehemu ya universe au ya ulimwengu ambayo ni physical, huu tunauona, lakini kuna sehemu ya universe kubwa tu ambayo ni non-physical. Kwa hiyo na spiritual tutumie na physical. Hakuna kitu kinachoweza kukusimamisha kwenye physical world kama huja invest nguvu na time na energy kwenye spiritual part. Kwa hiyo problem yoyote ukiiona hata kwenye biashara, nawaambia watu iangalie biashara yako, ukiona inayumba jiulize, huku unakokuona kuna yumba ni upande physical. Je, what is wrong kwenye spiritual part? Kwa hiyo utakuwa hudeal na jambo upande mmoja tu. Huwezi kudeal tu na upande spiritual kawa tu ni kusali tu na kufunga afu ufanyi kazi, hakuna kitu kitatokea. Kwa hiyo ukishaelewa hii duality concept, maana yake ni nini? Ukiona jambo nalipambana nalo physically sipati matokeo, unajua ni nini? Nimeweka energy kubwa sana physically. Nahitaji kuangalia upande wangu wa spiritual. Ukianza kuligusa spiritually, unaanza kuona jepesi kuliko unavyofikiria. Kuna jambo fulani umekuwa ukipush lifanye litokee, unapush kitokee, utakuja kugundua kumbe siku nikiamua kukaa kimya na kuback off litatokea kirahisi kuliko unavyotumia maguvu mengi kulipush. Kwa hiyo action na reaction are equal and opposite kama Newton alivyosema. Kwa hiyo kuna wakati kuna vitu vingi vinatakiwa vitokee, sio kwa sababu ya maneno, bali kwa sababu ya ukimya. Kuna vitu vingi vinatakiwa vitokee, sio kwa sababu ya ukimya, bali kwa sababu ya kusema na kufanya. So you need to find the right balance kwenye kila kitu, kila kitu. Ulaji wako, how do you eat? Tunaona kabisa hata afya zetu zinaharibika kwa sababu we lack balance. Sasa naomba kuanzia leo asubuhi ukiamka, fanya hii therapy. Hii ni therapy mimi nafanya na nimewafundisha watu wengi sana. You need to create balance kwanza ndani mwako ili energy zako ziwe sawa. What you need to do, positive part inawakilishwa na joto, alafu ile part nyingine inawakilishwa na baridi. So you need to do this every day in the morning. Na unapofanya usifanye kama physical act, fanya kama therapy. Chukua maji kwenye glasi, chukua maji ya baridi, weka nusu, alafu hapo hapo weka nusu iliyobaki, weka maji ya moto, alafu immediately kunywa, immediately, usisubirie, yani immediately changanya maji ya moto, weka maji ya moto nusu, weka maji ya baridi nusu, alafu kunywa immediately. Wakati unakunywa, visualize the balance. It's crazy. Whether you believe it, it works. Whether you don't believe it, it works. Whether you understand it, it works. Whether you don't understand it, it works. So once you take this, na unapokunywa maji hii na, lakini issue sio maji, issue ile maji ni ile mixture ya maji ambayo yako pande mbili zinazopingana, lakini yako kwa pamoja ni consciousness. Kwa hiyo when you drink this water every day, unapochukua ile maji ukasema I I start my day with balance. Let everything balance. Let my body balance. Let my emotion balance. My powers balance. Everything in my day, let it balance. Once you take it, ukishakunywa yale maji, pay attention for a few seconds. Then bow down to nature or to God, wherever, and then start up your day. Trust me. Kama kuna anga ndani mwako, kuna mahasira, sijui kuna, yani there is a, I don't know how to explain this to you. You need to practice this. Utaona your day is balanced. Unajua mlima, tunauona mlima Kilimanjaro, mlima Everest, upo pale kwa millions of years. It's not because of hate. No, it's because of balance. Yani balance ndio ina keep kitu kiendelee kuwepo for all this time. Success is not measured by how far you go. No, how much you can balance things. Happiness comes from balance, not excessiveness ya chochote kile. Kwa hiyo I don't know how to explain this to you, lakini mi napoongea I feel my body is, I feel power, yani I feel something different. Na I want you to usielewe concept ya duality katika physical tu, yani kupanda na kushuka. Go beyond that. Go beyond physical part. Nenda, yani nenda beyond the physical, nenda kwenye level ya consciousness, awareness. When you take time, now how do you activate hii consciousness? Sometimes tunatumia vitu physical ku access dimension nyingine ambayo iko non physical, because mind yetu siku zote inatafuta daraja la kufanya transition kutoka kwenye huu mwili physical kwenda kwenye non physical. So I feel my body is so kuna wakati tunatumia hizi meditation tools. Kwa mfano nimekupa mfano wa maji. Don't put trust, yani usione kama ni ushirikina au ni uchawi. Hapana. Ile maji, ile action ya kumix maji ya moto na ya baridi is ni appreciation of the consciousness of the balance, kwamba kuna two sides, ni maji yapo kwenye glass moja yanatengeneza uvuguvugu. Uvuguvugu haumaanishi upassive unakuwa hueleweki, hapana. Uvuguvugu means there's a balance. Kwa hiyo unapoanza siku yako with that glass of water, that is a equal mixture of hotness and coldness. And when you drink it and ukasema maneno fulani ndani mwako na ukanuia, trust me, kama ni mtu ambaye ulikuwa short tempered utashangaa una balance. Kama ulikuwa ni mtu ambaye uko passive, uko dull, utashangaa kuna joto linaamshwa ndani mwako. And when you approach, ukishazoea, you don't even need water. You just close your eyes and you see your body in two halves of different energies. You fuse this energy, but you create a balance between two. You start up your day. Italeta healing kwenye body yako physically, your health wise. Italeta healing kwenye energy frequency zako unazozitoa kwa sababu you have balance. Italeta healing kwenye kitu unachokifanya, iwe ni business, kila kitu utakachokuwa unakiapproach, wala ushangai umekaa sasa hivi ghafla umeme umezimika, pup. Kuna watu nikwambie, kuna mtu amekaa hivi alafu umeme ukazimika, pup, atasonya hapo. Ah, bwana wa. Yaani ni manunguniko, piga, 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 piga. Ana create a lot of friction. Lakini ukiwa ni mtu ambaye unaelewa hizi dimension, uko cool tu, haimaanishi unafurahia giza. Ila una accept kwamba life has two sides and each one has a meaning, na each meaning kwa yani hivyo. Kwa hiyo unakuwa sio mtu wa kuwa na stress ya ajabu. Ghafla umekutana na rafiki yako, si kitu fulani kimetokea, amelipuka hasira. Just calm down. Elewa kwamba okay, ukishaelewa hili unajikuta ume calm down na unaelewa kabisa mtu akilipuka, dawa ya moto ni maji, sio moto. Unfortunately, tunafundishwa dawa ya moto ni moto.
So when somebody is up na wewe unaenda up. No. Ukiona mtu yuko up, you go down. You create a balance. Ukiona una mtu partner wako yuko very low, unajaribu kumactivate, ku switch up the, kwa you create a balance in everything. This will do magics in everything. Yani kama ningetamani message uondoke nayo ni hizi dakika 10 za mwisho za hii conversation. This is what will make transformation in your life. Tumeanza na basic angle ya kuangalia hii duality, lakini duality is not a small thing. It's something so deep. Na if you ukishaelewa hii concept, it will change the way unavyo approach kila kitu. Itabadilisha kila kitu. I don't know if I've managed to explain a lot, lakini labda niwasikie kutoka kwenu wakati tunamalizia round ya mwisho ya comments kabla hatujaenda kuwashuhudia Yanga.
Asante.
Okay, karibuni.
Hello.
Yes, karibu.
Binafsi napenda kushukuru juu ya somo hili, japo mwenzangu huyo amenitangulia,
Naam.
alikuwa kwenye concept ambayo nilikuwa nayo. Nilikuwa na shauku ya kwanza mimi, nimeona ameelezea juu ya marketing ambayo ni kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua kufanya promotion. Nilikuwa nikipromote sana kupitia status kwa sababu na viewers wengi, kwa biashara yangu nilikuwa naitumia sana kupitia mtandaoni. Kwa hiyo nimepush sana kupitia viewers, nimeposti sana, posti sana, baadaye sioni matokeo. Ila umeelezea kwamba kuna kipindi inatakiwa sasa ubalance unapofanya promotion au marketing juu ya bidhaa yako au huduma yako ili kuleta matokeo. Kwa sasa hivi nimekaa kimya, wateja hawajapungua ila wameongezeka. Ila kipindi nilipokuwa na promote sana nilikuwa sioni wateja wale ambao ni wa kudumu au wapya wanaokuja. Lakini baada ya kuacha tu nimeona watu wanaendelea kuja, huduma hailali, inaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo mimi napenda kushukuru juu ya somo hili, hata kupitia yule mwenzangu aliyeanza kutoa hoja yake. Kwa hiyo alipita mwe nilikuwa natamani wahi kuongea ila yeye alipita pale. Kwa hiyo napenda kushukuru kwa hilo mwalimu, asante.
Shukran sana, asante sana kwa hiyo shuhuda nyingine. Na kingine nikwambie sasa, unaweza ukawa una promote, una promote, una promote, sawa, ukaona hakuna matokeo. Mambo mawili. Moja, inawezekana ili ubalance you have to back off, au sehemu ya pili unaweza ukaiangalia hii duality katika upande mwingine, badala ya kusema saa hizi nisipromote, unaweza ukaendelea kupromote. Kama huoni matokeo, maana yake kuna mawili: moja, labda uback off, au inawezekana ukaendelea kupromote, lakini narudia tena, lakini ukaanza kuigawa, ukaiangalia promotion yako katika pande kubwa mbili za universe. Kuna upande physical, kuna upande ambao ni non physical. Kwa hiyo unaweza ukaanza kufanya promotion kupitia energy, yani upande spiritual au upande energetic, kwamba ukaanza kuona kwamba okay, na hapa ndo tunapokuja kwenye mambo ya meditation, na inategemea na imani yako. Unaweza ukasema inategemea wewe imani yako iko kwenye nini, kulingana na dini yako na practice yako. Ukiona kwamba ili ni mimi naamini kwamba upande spiritual kuna kitu sijafanya vizuri kwa sababu sijatoa sadaka, mfano, and that's your belief, do, fanya hivyo. Ukiona kama
Sorry. Nilijaribu hata kupitia kufanya charity events ambazo naona katika kufanya zile charity event ilinisaidia sana kunipush, kwani nimeona Mungu kwa tofauti hata katika biashara.
There you are. Biashara imeisha hapo. Umeelewa eh? Sasa hii ndio duality, kwamba kuna wakati unapambana physical upande, lakini unagundua sipati matokeo. Ukiona hivyo wala tatizo sio kwenye approach yako wakati fulani, tatizo ni kwamba umefocus kwenye upande mmoja wa physical part, lakini kuna sehemu hujafanya ambayo ni spiritual part ama energy part. Kwa hiyo ukishaona hivyo unapambana.
Yes.
Ukiona bosi wako wewe kila siku mnagombana tu, Kila jema unalolifanya mnasuguana, ujue kabisa kuna upande mwingine ambao sio. Ukiona wafanyakazi wako ofisini, labda una wafanyakazi mnapishana tu muda wote na unajaribu kufanya mambo yote sawa. Godfrey ananielewa vizuri hapa. Sasa lazima upambane kuona kuna sehemu nyingine ya kazi au ya hiyo kitu unachokifanya inahitaji kufanyiwa kazi. Na hili ni somo jingine tutakuja kujifunza. Kuna kitu nafundishaga na kiita ni corporate soul, yani kwenye biashara yoyote, kwenye jambo lolote unaloanzisha, lolote lile, iwe ni biashara, iwe ni mahusiano, iwe ni unajenga nyumba, iwe ni chochote, iwe ni chochote, iwe unacheza mpira, unaenda kwenye mechi, anything unayoifanya ina body, ina spirit, alafu ina soul. Chochote kile kina physical part, kina soul, kina spirit. Kwa hiyo unavyojaribu kukiapproach kitu, una approach katika dimension zote mbili. Spiritual part huwa ipo tu vizuri siku zote, isipokuwa tatizo huwa linakuwepo kwenye soul. Hii ni somo jingine, sitaki kuchanganya, lakini utakuja utaona kwamba ndo hii duality unapoiangalia inakusaidia kuapproach vitu. Thanks. Tunashukuru sana kwa hizo shuhuda mbili ambazo pengine zinatupa mfano mzuri wa namna ya kuoperate haya mambo. Yes, kuna mwingine swali, maoni? Okay, kwa hiyo nadhani tutakuwa tuna nani sijamsikia leo hapa. Shani upo au umetoka? Naona alikuwepo akatoka. Okay, kuna neno la mwisho kutoka kwenu before we close. Tumeanza saa 11:15, saa hizi ni saa 12:15. Tumekuwa na 1 hour na nadhani mnaona kwamba kuna vitu kule kwenye group huwezi kuvifafanua sana. Yaani kuna vitu ambavyo hili darasa la Jumapili ni muhimu sana kwa sababu kuna vitu hata ufanyeje kwenye chat za WhatsApp kule huwezi. Watu wakiona tu clip na dakika 10 anaona uvivu. Kwa hiyo kuna vitu huwezi kuvielezea katika upana huu, na nadhani kupata hili darasa la kila Jumapili is very important kwetu.
Ni kweli mwalimu, na mi natamani kama ingewezekana basi tutengeneze hata magrupu ya kukumbushana, kwa sababu mimi na mwenzangu nadhani Godfrey huyo Zanzibar. Yes, tunakumbushana, inatusaidia. Tungepata kama magrupu mawili matatu, mnaungana hata watu watatu wangapi ya kukumbushana kumbushana, nadhani inasaidia zaidi.
Nilikuwa na hilo wazo na nadhani mmelisema. Kwa hiyo nafikiri tutatengeneza pacha watu watatu watatu, wakiwa zaidi hapo ni tatizo. Watu watatu watatu watu watatu watatu ambao ni kwa ajili ya kukumbushana kwa ajili ya hii Zoom call.
Okay.
Yaani mnakumbushana, unahakikisha kabisa huyu mwenzangu yupo. Ikiwezekana unamtext kawaida au unampigia simu, unaelewa? Kwa sababu tungekuwa watu 20 humu leo, tungekuwa na mifano mingi sana ya watu, kwa sababu kuna energy kubwa sana kwenye community mnaposhare.
Yeah. Kweli.
Kwa mfano Jose tuko naye leo na mwenzetu. Kwa hiyo mnaposhare hapa kuna namna ambavyo yani mimi nikisema kitu lakini ukipata mifano ya watu kuna namna ambavyo inalinenepesha somo na linakuwa zuri sana.
Ni kweli mwalimu. Ni kweli.
Sasa kingine ni kwamba hizi video nimeshindwa kuzishare kwa sababu unajua baada ya hii 1 hour hii video inakuwa na kama MB 200 na kitu. Kwa hiyo nilichoamua nadhani nikishamaliza hapa nitatafuta namna ya kuishare kwenye YouTube channel yangu. Kwa hiyo ni rahisi kuipandisha YouTube kuliko, kwa sababu inakuwa kubwa sana, yani MB 200 hata ukisema uicondense inapoteza quality. Kwa hiyo nitaipandisha hivyo hivyo kwenye YouTube, itakuwa rahisi mtu kwenda tukishare link, mtu anaweza kaenda pale akairudia akairudia akairudia, na hata ya wiki iliyopita bado ipo ya. Kwa hiyo Nadhani inaweza kutusaidia kupata reference kwa mtu ambaye amemiss ile lecture.
Tunashukuru sana mwalimu.
Okay.
Asante.
Otherwise, mimi nashukuru sana,
Tunashukuru sana mwalimu.
Asante mwalimu.
Asanteni sana kwa kuwepo, niwatakie weekend njema na hii concept endelea kuitanua kadiri unavyofikiria. Ukikaa endelea kuitanua kila kitu unachokitazama, anza na ulevi huu, yani anza na ulevi wa kutazama vitu katika picha hii, halafu watu wawili watatu unaokutana nao katika maisha yako ya kila siku, share nao. Yaani ukikuta mtu ana challenge, hebu share. Kadiri unavyofundisha ndivyo na wewe unavyozamisha ndani mwako. Na hii ni duality. The more you share out, the more unavyoikandamiza ndani. Hii ni duality concept. Kwa hiyo i approach hivyo. Cha pili ambacho kama una mtu mmoja kwako, maana hii ni movement hii tunaoifanya project, tuna lengo la kutransform maisha 100 mpaka ikifika Disemba.
Okay.
Tuna watu 35 sasa hivi. Kwa hiyo angalia kwenye seko yako mtu ambaye anakuamini, ambaye unajua huyu anaweza kuwa committed na anaweza kuwa na commitment ya kulipia hiyo small fee ya mara moja kwa mwezi na ana interest ya kulearn. Jaribu kutafuta namna ya kumuinvite kwenye hii program yetu. Hivi ndivyo ambavyo tunaweza tuka expand pamoja. Tukifika kadiri wewe unajua universe inavyo operate, kadiri wewe utakavyo, kwa mfano ukimvua mtu mmoja ukamuingiza kwenye hii program, trust me, akibaki mpaka Disemba hatakuwa mtu yule yule. Ile effect itaenda kwenye familia yake, itaenda kwenye watu wanaowazunguka, na definitely Mungu ana namna ya kuirudisha kwako kama blessing. Kwa hiyo mimi I can't reach your people, wewe unawajua watu wako. Kwa hiyo hivyo ukimpata mtu mmoja kila mwezi, ukiongeza mtu mmoja, tuta expand ile target yetu. Otherwise, thank you so much. May God bless you. Mtu mwingine unaweza ukaamua utoe sadaka, unamjua huyu mtu hiki kitu ni kwa sababu hajaelewa thamani yake. Unaweza ukamlipia mwezi mmoja, ni sadaka. Alafu akiona hawezi au akipendi, it's okay, it's a blessing. Umeelewa? Tunatumia hizi 10,000 kwa vitu vingine hata havina maana. Umeona? Kwa hiyo this is how we harvest blessings kutoka katika universe. The more you give, the more you get. Duality. Thank you so much. May God bless you.
Thank you mwalimu.
Haya, asante sana.
Uwe na siku njema.
Na wewe pia.
Asante mwalimu, jioni njema.
Bye bye.
Tunaombea hata mtoe draw leo mwalimu.
Nyie tunaombea mpigwe.